Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema tafiti ni chanzo kizuri cha kuvumbua vitu na kupata suluhisho, hivyo ni vyema zikatumiwa vizuri kutatua changamoto hususan zilizopo katika sekta ya afya. Kauli ameitoa wakati wa kongamano la wanasayansi. Mwanahabari wetu Estabela Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Balozi Seif amesema suala la utafiti ni jambo muhimu, hivyo sera zipatikane kutokana na tafiti zinazochukuliwa, lakini pia watafiti washirikiane na wadau wa mawasiliano kuzitangaza.
Rais pia amezidi kuhimiza umuhimu wa utafiti na namna ya kuunganisha utafiti na utendaji wa serikali kwa maana ya sera, kwamba sera zetu zitokane na utafiti, si kwa kukisia. Utafiti unatupa uhakika kwamba tukifanya kitu fulani tunatarajia matokeo gani. Kwa hiyo fursa hii imetumika kuhimiza sana umuhimu wa utafiti na kuwatia shime NIMR kwamba kushirikiana sasa na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknoloji kuona namna ya kuunganisha kazi inayofanywa na wanasayansi na watafiti na kazi inayofanywa na wanaotunga sera na wanaosimamia utekelezaji wa serikali.
Waandaaji wa kongamano hilo ambao ni Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR wamesema pamoja na kukabiliwa na changamoto ya fedha, lakini misingi imara ni muhimu ilikuwa na wanasayansi wengi.
Bado fedha za utafiti bado ni shida, lakini hiyo haituzuii sisi kuendelea kufanya utafiti. Bado tunaandika rasimu, bado tunapata fedha za kufanyia utafiti, lakini tunachotaka kuhamasisha ni fedha za ndani. Fedha za ndani ndizo zitakazotuwezesha kufanya utafiti tunaotaka sisi, ambao unalenga matatizo yetu sisi zaidi kuliko vitu vyovyote vingine. Kwa sababu mtu wa nje akikupa fedha, atakupa fedha lakini atakwambia sawa, angalia mbu, lakini ukiangalia mbu angalia zaidi eneo hili, kwa sababu mimi ndio interest yangu na wewe unataka.
Nao baadhi ya watafiti wana haya.
Kubwa ni kwamba tumekuwa na tafiti nyingi na tumegundua vitu vingi sana, lakini issue ni nani anajali. Kwa hiyo NIMR leo imeonyesha kielelezo kwamba kuna anayejali tafiti zetu na mafanikio yetu. Na nadhani mfano umeonyeshwa, na tuibue vipaji vya vijana, sio kwenye miziki tu, na kila siku tunasikia Diamond sio nani nani huko, na angalieni pia upande wa wanasayansi ambao ndio wanaweza kugusa maisha ya watu na kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Fanya utafiti ambao umeleta mabadiliko, umeonyesha njia bora za kuzuia mbu. Tunafanya pia utafiti ambao tunagundua dawa bora zaidi za kutibu vyandarua, dawa ambazo hazikuwepo zamani.
Kongamano litadumu.